Watu wengine unapoambia habari njema wanafikiri unaongea mambo ya ajabu sana ambayo labda yanatokea kwenye sayari fulani, lakini habari njema inahusika na maisha yako.
Ukristo ni kufanana na Kristo katika fikra zetu, katika shauku zetu, katika nia, katika malengo, tufanane na Kristo. Lakini siku ya leo nimesikia watu wakisikiliza, na siku ya leo natamani nikwambie thamani ya maisha ya Ukristo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanadamu kati ya kitu wanachokitafuta leo hii ni watu ambao wanaishi kama Kristo. Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni, alipoanza kuhubiri, watu walishangaa, wakasema ya kwamba anahubiri kwa neema, wakamtofautisha na Mafarisayo. Walimtofautisha Yesu katika matendo yake, kwa sababu alihubiri anachotenda, kwa sababu Yesu alihubiri Injili kwa mamlaka, alihubiri maneno ya neema, alionekana tofauti na Mafarisayo. Si kwamba Yesu alikuwa ndio wa kwanza kuhubiri, walikuwepo wahubiri, walikuwepo walimu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa ana matendo tofauti na yale ambayo walikuwa wakifanya walimu wengine, Masadukayo, Mafarisayo na waandishi, hivyo watu wengi wakamfuata Yesu. Ngoja nikwambie, watu wengi wanatafuta kibali, ila kibali kinapatikana katika maisha ya kufanana na Kristo. Utakapoingia kuishi kama Kristo, kibali kitapatikana. Kwa nini? Wanadamu leo hii wanawatafuta watu ambao ni waaminifu, wanawatafuta watu wenye upendo, wanawatafuta watu wenye rehema na neema, wanawatafuta watu wenye kusamehe, wanawatafuta watu wenye upendo wa kweli, wanawatafuta watu wavumilivu, wanawatafuta watu wenye kiasi, wapole. Leo hii ukienda katika maisha ya Kristo, ukienda ukiishi maisha ambayo Kristo aliyaishi, maisha ambayo Kristo aliishi katika kuonyesha neema kwa watu, upendo, msamaha, uvumilivu, upole, kiasi, nakwambia kibali kitapatikana chenyewe, watu watakufuata. Nimeshangaa kuiona chumvi. Mtu anapotengeneza mboga yake, mboga ina muonekano mzuri, nyama ni nzuri, lakini unapopika nyama usipoweka chumvi, ujue kuna kitu kitatokea, hutoipenda wala hutokula kama ulivyokula nyama ambayo ina chumvi. Nimeshangaa chumvi ni kitu kidogo sana, lakini kikitiwa ndani ya nyama kuna kitu kikubwa kinaongezeka. Ndivyo ilivyo maisha ya kufanana na Kristo. Kristo akasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa nini tena akatuita sisi ni nuru? Kwa sababu alijua mwanadamu unapokuwa kwenye giza, jambo la msingi unaotafuta, unatafuta uione nuru. Unapotembea kwenye giza muda mrefu, ukiona nuru kwa mbali, unatamani uifikie mapema. Kwa nini? Nuru inapendeza. Ndio maana watu wanapomuona mtu anaishi kama Kristo, wanatamani kukaa naye. Watu leo hii wanatafuta wachungaji ambao wana maisha yenye upendo, wana maisha ya kweli kama Kristo. Wanatafuta wainjilisti wenye maisha ya kweli kama Kristo. Leo hii mtu anakaa anamsikiliza mwinjilisti akifundisha, lakini hapendi kuishi naye. Kwa nini? Yuko vizuri madhabahuni, lakini katika maisha yake haishi kama Kristo. Anapenda mchungaji fulani, lakini katika mahubiri tu, katika maisha yake hapendi. Kwa nini? Watu wameacha kuishi kama Kristo. Waimbaji wanapenda wanavyoimba, lakini kwa nini hapendi kuishi naye? Kwa sababu alivyokuwa madhabahuni na alivyokuwa kwenye maisha yake ya kawaida ni tofauti. Watu leo hii waliookoka na wasiookoka wanawatafuta watu ambao wanaishi maisha ya upendo, uaminifu na utu wema kama Kristo. Ninakuthibitishia ya kwamba hakuna maisha ya thamani kuishi kama Kristo, kutembea kama Kristo, kuenenda kama Kristo, kuongea kama Kristo, kuwa mpole kama Kristo. Nakwambia hivi, na huo uwezo nimesema katika episode ya kwanza kwamba huo uwezo upo ndani mwako, uwezo. Na ndio maana ngoja nikwambie, Kristo alikuja kutuonyesha kuishi kama Mungu, na kuna mistari kadhaa mingi imeonyesha kwenye Biblia ya kwamba tuwe watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu, na Roho Mtakatifu amekuja ili apate kutusaidia kuionyesha ile, na ndio maana likaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu amekuja ili kuitoa ile tunda kupitia sisi, ulimwengu apate kuona namna unavyotakiwa kuishi. Na Mungu kupitia wewe uliokoka, kupitia wewe Mkristo, anatamani uonyeshe ulimwengu namna sawa, namna halisi ambayo Mungu alimuumba mwanadamu aweze kuishi. Mungu anatamani kupitia wewe apate kuonyesha ulimwengu namna halisi inavyotakiwa wanadamu waishi, na ndio maana amekupa Roho Mtakatifu ili apate kuchipusha lile tunda, apate kuchipusha ile tabia ya kiungu ambayo ameiweka ndani mwako ile siku unayookoka. Yesu Kristo alikuwa tofauti na wengine. Leo hii duniani kuna dini nyingi, kuna Wahindu, kuna Wazeloti, kuna dini za Senturia, kuna Orthodoxy, lakini Wakristo lazima tutofautishwe kwa matendo yetu.
Kama Kristo alivyotofautishwa na walimu wengine, lazima na sisi tutofautishwe na wengine. Utofauti wetu na thamani yetu ya Ukristo itapatikana kama tutaishi kama vile Mungu anavyoishi, kwa sababu wanadamu wanayatafuta maisha ila wajui watayapata wapi. Mwanadamu amekuwa utopia, yani kuna maisha anayatafuta, kuna watu anawatafuta, kuna waume anawatafuta, kuna wake wanawatafuta, lakini hawajui wako wapi. Lakini nikupe siri moja, mtu atakayetamani kuishi kama Kristo, mwanamke atakayetamani kuwa mwaminifu kama Kristo, mwanaume atakayetamani kuwa mwaminifu kama Kristo, ataweza kuishi na kila mtu atamwona ni wa thamani.
Zungumza kwamba kuhubiri, hata Wabudha wanahubiri. Ukizungumza kwa habari ya kutafakari hekima, hata Wahindu wanatafakari, hata Wahindu wanaomba. Ukizungumza kwa habari ya kutembea, kushuhudia, hata dini zingine wanafanya. Ila utofauti wetu sisi ni yale maisha ya kuishi kama Kristo.
Watu wengi wanatafuta wapendwe sana na watu, wanatafuta vitu vingi, lakini ngoja nikwambie, ile siku utakaoamua kuishi kama Kristo alivyoishi ndio itakuwa siku ambayo kibali chako kitachipuka. Ngoja nikwambie, mfanyakazi, hebu kuwa kama Kristo alivyoishi kule ulipo. Hebu onyesha maisha ya Kristo ofisini kwako. Mfanya biashara, hebu onyesha maisha ya Kristo kule ulipo. Mwanafunzi, onyesha maisha hayo, onyesha kule. Mke, mume, onyesha katika familia yako. Kiongozi, onyesha.
Lazima kama kiongozi, lazima kama Mkristo uwe ni mtu wa kutunza muda, uwe ni mtu wa kufuata muda. Hata unapoenda kwenye masuala ya familia, lazima kwenye familia tabia ya Kristo ikitendeka kwenye familia, mambo yote tena sawa. Naomba nimalizie ujumbe wangu kukwambia hivi ya kwamba thamani, ukitaka uwe katika maisha ya thamani sana, ni lazima uishi kama Kristo alivyoishi. Ninakwambia, ukiwa mwaminifu kama Kristo alivyokuwa, ukiwa ni mwenye upendo kama Kristo alivyokuwa, ukiwa ni mvumilivu kama Kristo alivyokuwa, ukiwa ni mwenye kiasi kama Kristo alivyokuwa, ukaijua mipaka ya uongozi wako, ukaijua mipaka ya unyenyekevu wako, ukajua mipaka ya kuongea, ninakwambia kila mtu atatamani awe karibu yako, kila mtu atatamani aishi na wewe, kila mtu atatamani akae pamoja na wewe, kila mtu atatamani asali pale ulipo, kila mtu atakuuliza kama unatokea wapi. Maisha ya thamani ni kuishi kama Kristo alivyoishi. Ninakuasa ya kwamba usikose episode ya 3, maana natamani nizungumze na wewe, maana watu wanaposikia kwa habari ya kuishi kama Kristo, rafiki yangu mmoja akaniambia ya kwamba hauwezi. Yeye anataka nikuthibitishie ya kwamba kuishi kama Kristo inawezekana, maana Roho Mtakatifu alikuja ndani mwetu ili apate kufanikisha tuishi kama Kristo. Ninakusihi fuatana nami mpaka season hii itakapoisha. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mwisho wa mambo yote ni kushika sheria za Bwana na kumcha yeye.
Asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha One Life. Kwa video hii na nyingine nyingi, unaweza ukaenda hapo chini kwenye link yako ukabonyeza sehemu ya subscribe ili kupata video hizi nyingi, na kila nitakapoweka video utakuwa ukizipata. Subscribe ili upate video nyingi na nzuri. Ninaamini ya kwamba kupitia kipindi hiki cha One Life Mungu anakwenda kusema na wewe kwa namna ya tofauti sana.